We are here at the burial of Abdikadir Sadia. Abdikadir was the only child kwa wazazi wake. He was only 24 years old and was shot during the protests on 27th of June. And he had a bullet that was stuck in his spinal cord. And he has been nursing this injury for all these days until yesterday when he succumbed and lost his life. We are very saddened by this death. Of course, we visited Abdikadir a couple of times while he was in hospital, and he was full of life, and he was very forward looking forward to a speedy recovery. But unfortunately, amepoteza maisha yake na ni siku ya kusikitisha sana. Abdikadir ni shujaa wa Wakenya, ni mojawapo ya wale ambao wanaendelea kupoteza maisha yao ili kuleta mabadiliko katika hii nchi. Na tunasema damu yao yenye imemwagika haitamwagika bure. It shall not be in vain, and this country must change. Na vijana wameonyesha wazi kwamba wanataka mabadiliko. He was only 24 years old. Na amemwacha sasa mzazi, mama yake, bila hata alikuwa hajaoa, ye mwenyewe hana watoto. So it's very, very sad to lose a young man like this. Lakini we are saying Abdikadir is a hero in this country and we want to remember him as a hero. Serikali tunawaambia wanaendelea kuua vijana wetu kiholela. Police are killing our youth and no action is being taken. Kila siku tunaambiwa this, tunaambiwa that, and the killers are known. The police who killed kwa social media, kila mahali it is known, yet not a single officer amechukuliwa hatua. Kila siku tunaona ni impunity ya polisi. Vijana wanaendelea kukufa. This is not right. We demand justice for Abdikadir.
Naam, labda uzungumzie kuhusiana na wazazi wao na pia ndugu zake, ambao kwamba mamake inasemekana kwamba mamake ni mtoto wa kipekee tu.
Naam, Abdikadir was the only child to his mom. Huyo mama sasa ameachwa bila chochote. Abdikadir was the one who was taking care of the mother, who was taking care of the family. Na sasa there is absolutely no one that they can rely on, they can depend on for even their upkeep, their maintenance and everything. And we are demanding justice. Justice kwanza, ule aliyehusika na haya mauaji ashikwe mara moja. Ya pili, the government must take care of the family that he has left behind, that is the mother. Compensation and everything else. Hiyo tunasema lazima tufuatilie. Na hii serikali yenye inakubali wananchi wa vijana wauliwe kiholela pia lazima wasimame na washike hao maskari wenye wanafanya haya mambo.
Mimi niliumia maandamano ya date 25th wakati ambapo nilienda kusaidia mwenzangu, rafiki yangu ambaye alikuwa amepigwa risasi na alikuwa amelala chini. So ile wakati wa kwenda kumsaidia, kuna polisi alikuja akaanza kuniuliza mbona unataka kumtoa hapo? Nikamwambia huyo ni rafiki yangu, acha tu nimsaidie. Akaamua vile alikuja, mimi nikamwambia lazima nisaidie rafiki yangu. So akasonga nyuma hivi dakika kidogo, mimi pia nikasikia risasi amenipiga kwa mkono. So venye alinipiga mimi nikaanguka chini. So kuanguka chini hapo watu wa St John's walikuja wakanichukua wakanipeleka Kenyatta. So kupeleka Kenyatta nikakaa Kenyatta for 3 weeks. Nilitoka jana Kenyatta, nilipewa discharge. So from tangu nipigwe risasi hivyo hakuna hata haki imetendeka kwangu. Mimi nimekuwa tu hapo Kenyatta, hata kuna mwenye amewahi nisaidia. Saa hii hata vile nilitoka OC nikaenda kwangu, nimepata kwangu imefungwa, sina hata mahali pa kukaa. Sasa hii nimekaa tu na rafiki yangu, hata nimepata bibi aliepa akarudi kwao. So sasa hii mimi nasumbuka sana. Naomba tu usaidizi tu, mwenye anaweza nisaidia hata kulipa nyumba, hata ili bibi tu arudi. Hivyo tu. Mimi mtu tu mwenye anaweza nilipia nyumba Hivyo anaweza nilipia nyumba nipate hata mahali pa kukaa, nipate hata bibi apate kurudi, niendelee na maisha yangu. Saa hii mkono yangu wenye ilipigwa, saa hii iko tu hivyo imekufa. Iwezi move, hata fingers iwezi fanya hivi, iwezi move. So nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni. Saa hii kazi imeharibika juu sasa mkono haiko, haiwezi fanya kazi. So sijui vile maisha yangu itakuwa after this. So naomba tu usaidizi wa Kenya, mtu mmoja anaweza nisaidia, anisaidie tu. Namba yangu ni 01 14 22 88 89. Namba yangu ni 01 14 22 88 89. Usaidizi yoyote mimi nitashukuru tu. Mimi naweza ambia Rais Ruto. Ruto, wakati tulikuwa tunakuchagua, ulikuwa mtu mzuri sana. Ulituambia vile utachange Kenya. Ulituambia vile utaweka uchumi ikuwe rahisi kwa wananchi. Sasa mimi nataka kukuambia Ruto, tulikupenda wakati tulikuwa tunafanya campaign, lakini saa hii watu wenye wako around the president, those are the bad people. Mtu kama Mudavadi, mtu kama Wetangula anafaa kurudi nyumbani. Anafaa kurudi nyumbani. Juu, Ruto, kama huwezi change government yako, we will still be in the street. Bado tunarudi street. Tutarudi street. Lazima ushuke. Lazima ushuke. Lazima ushuke. Kama huwezi shuka, tunakushusha. Kama huwezi shuka, tutakata hiyo miti. Uanguke na hiyo miti. Tumechoka. Tumechoka na Kenya. Tumechoka na uongozi wako. Kama huwezi shuka, tutakata hiyo miti, utaanguka na hiyo miti. Utaanguka na hiyo miti. Kama huwezi